Bwana, nimetambua unanipenda.
Bwana, nimetambua unanipenda.
Bwana, nimetambua unanipenda we.
Bwana, nimetambua unanipenda.
Niombapo wanijibu kweli wanipenda we.
Bwana, nimetambua.
Habari ya mwaka mpya. Habari ya kuchako.
Amen.
Bwana Yesu ni mwema.
Amen.
Nashukuru Mungu ametuwezesha. Tulitoka hapa salama na tumerudi salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana ametuwezesha. Yeye ni mwenye nguvu. Ametupa tumaini tena kwa kuwa yeye anatulinda na anatujali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes. Unakuwa kama kiumbe chenye nguvu maana Bwana amekulinda, amekuwezesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tutakuwa tu na maombi ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka mpya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaenda, yani tutakuwa tunamshukuru tu Mungu kwa ajili ya mwaka huu. Uwe mwaka wenye mafanikio, uwe mwaka mzuri, uwe mwaka wenye baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nenda nami katika kitabu cha Zaburi. Zaburi ya 136. Nitasoma 136 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Asema kwamba mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye peke yake afanya maajabu makuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru Mungu. Tumekaa siku nyingi, wengine tumeenda bara, tumerudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumefanya mambo mengi usiku ule ambao tulikaa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Bwana amekulinda, amekuhifadhi, amekupa nguvu, amekupa pumzi ya leo. Wewe umzima na umefika mahali pako pa kazi. Ni lazima umshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Daudi anasema alimshukuru Mungu kwa kazi ile alimfanyia, kwa matendo ambayo aliyapata, kwa ile juhudi aliyokuwa nayo. Wewe ni nani usiweze kumshukuru Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaishi kwa neema. Umetembea kutoka hapa mpaka kule mbali. Umepita magari. Ni wangapi wametamani kuona siku ya leo lakini hawakuweza kuona? Lazima umshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ushukuru Mungu kwa haya yote ambayo amekutendea mpaka umeona 2026. Praise God.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huu ni mwaka wa amani. Huu ni mwaka wa mavuno. Mengi ulitabiria mwaka wa 2025 lakini hayakufanyika. Mengi ulitaka yafanyika mwaka ule lakini hayakufanyika. Sasa umeanza upya. Praise God.
Amen.
Umezaliwa upya tena katika mwaka wa 2026. Unaona mambo mapya. Bwana anaenda kukuhifadhi, Bwana anaenda kukulinda, Bwana anaenda kukufanikisha kwa kuwa umeamua safari njema katika wokovu. Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Siku ya 2025 kuamkia 25 kuna jamaa pale mtaani nakaa, mimi nakaa karibu na reli, na yeye huwa si mlevi, lakini ilipofika tarehe 25 kuamkia 25 akaenda kulewa. Bwana Yesu asifiwe. Na alipolewa pombe ikamzidia. Ilipofika saa 8 akitoka katika pombe akaenda akalala kwa reli. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo jamaa gari moshi ilipokuwa inakuja hakuweza kuondoka, na ilikuwa imefika na ni usiku saa 8. Praise God. Ilipita miguu yake ikakanyaga na akakatika miguu kabisa, damu ikamwakika.
The whole day. Kitambo watu wamfikie, damu imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana gani? Yeye amekuwa mwokovu, yeye anamjua Mungu, lakini siku ya kumshukuru Mungu yeye hakwenda kumshukuru Mungu. Alisema nitaenda kujivinjari kwa maana hii ni siku ya furaha. Bwana Yesu asifiwe. Unapoishi mshukuru Mungu. Isifike siku nasema kwamba nitafanya hivi kwa sababu watu wanafanya. Hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiende kwa njia isiyofaa. Wewe uliyemchagua Kristo ulitangaza vita na Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulitangaza vita vikubwa. Ni lazima ufate nyayo ile ambayo ulisema, nimeachana na vitu vya dunia, nimeachana na ulimwengu, ninamfuata Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Unapoishi katika ulimwengu wa roho, ni lazima uishi kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapofanya kazi yako, fanya kama mteule. Huu ni mwaka tunaanza, na mwaka huu unaanza ni mwaka wa mafanikio. Wewe uliyetoka na kiraji, usikuje na kiraji tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe uliyetoka umebeba mwenzako, usimbebe tena, maana mwaka huu ni wa kushukuru na mwaka huu ni wa kuinua Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulikuwa unaishi maisha ya kufinyiliwa, ulikuwa unakaa unawaza nitafanyaje, lakini tazama, Mungu amekupa njia tena, amekupa nguvu tena, umesimama tena, umerudi katika kazi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanahangaika, watu wanapata shida. Tushikane mikono wapendwa, tushikane mikono marafiki, tushikane mikono ndugu zangu, ili tuende pamoja. Usifanye kitu kwa sababu ya uchungu wa moyo. Praise God.
Amen.
Usifanye kwa sababu unaumizwa. Jua kama una hasira. Praise God.
Amen.
Kama ulikuwa na hasira mwaka jana, ninaomba tunapoenda kuomba, ambia Mungu, ninaachilia, achilia yote. Alikuwa supervisor amefanya umekasirika, alikuwa ni PE, alikuwa ni rafiki yako, alikuwa ni operator mwenzako, alikuwa ni QA. Mwambie Mungu, leo ni siku ya kushukuru na ninaenda kukushukuru kwa sababu ya pendwa, ninaenda kukushukuru kwa sababu ya ndugu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapofanya hivyo, mwaka wako wenye mafanikio. Pigia Bwana Yesu makofi. Yesu ni mwema. Huu mwaka nauona ni mwaka wenye mafanikio, ni mwaka mzuri. Nimekuja kwa amani. Siku tulipoingia kwa tarehe 2, madhabahu haya yalitambuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulipokuwa katika hizi line tumekaa, tukaona PM mwenyewe amekuja na akasema tupige maombi makubwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunarudisha shukrani kwa management kwa sababu wametupa kibali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu wameona kazi ya Mungu inafaa. Praise God.
Amen.
Unapoanza na Mungu, Mungu anasimama nao. Wapakwa mafuta wa Mungu wako mahali hapa. Hakuna mgawanyiko, hakuna kutengana. Tushike kazi ya Mungu, tuende kwa pamoja, kwa kuwa yeye amekuchagua na malengo yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe uliyechaguliwa usiogope na usiende kando, tufuate huo mkondo wa Yesu Kristo, maana anasema jifunzeni kwangu, maana nira yangu ni nyepesi na ni laini. Praise God.
Amen.
Tusimame.